Okay, kama kawaida tumerudi tena katika kipindi chetu kile kile cha Bongo Connect, kipindi ambacho tunazungumzia mada mbalimbali, mada ambazo zimekuwa zikitrend sana katika mitandao yetu ya kijamii. Mpenzi msikilizaji, kama tunakumbuka msanii ambaye saizi ameanzisha kundi lake la Konde Gang almaarufu kama Harmonize alitokea katika kundi la Wasafi, na baada ya kutoka katika Wasafi tumeona kwamba Diamond Platnumz aliweza kumpa mchango mkubwa sana Harmonize, akadhihirisha hilo kwa kutoa nyimbo yake ya Never Give Up, yeye akimshukuru sana Simba kwani bila yeye asingekuwepo pale alipo. Lakini kutokana na hivyo vyote imeonekana kwamba watu wamesema kwamba tunakubali Diamond ana mchango mkubwa sana kwa Harmonize hadi alipofikia, lakini Harmonize ana kipaji cha kuzaliwa nacho, ndio maana WCB haikutumia nguvu sana kumtoa kimuziki kama wasanii wao wengine. Harmonize ana kipaji cha kuzaliwa. Kingine, nampongeza Harmonize kwa kuendelea kumheshimu Diamond, japo upande wa Diamond baadhi yao wanafosi bifu, kitu ambacho sio kizuri. Sasa kwenye hii clip mlitaka amponde Diamond wakati ndiye kipindi kile alikuwa bosi wake. Leteni vitu vya saizi, hatutaki vya zamani. Inaonyesha kwamba dhahiri katika kundi la WCB kuna watu ambao wanafosi Harmonize awe na bifu na Diamond Platnumz, kitu ambacho Harmonize anakumbuka fadhila, anakumbuka background yake kwamba alitokea wapi, kwa nini amdharau Diamond, kwa kipi ambacho kinamfanya amdharau, wakati Diamond yeye ndo aliweza kumuinua. Kwa hiyo watu wamekuwa wakihitaji hivyo kwamba Diamond alivyo na Alikiba walivyokuwa na competition, basi anahitaji hata Harmonize naye awe na competition na Alikiba, kitu ambacho Harmonize kama mtu ambaye anajitambua, mtu ambaye hana makuna, mtu ameweza kulifukia jambo hilo, na kitu ambacho hakiwezi kuwezekana Harmonize kumponda au kumdharau Diamond Platnumz.